Yes kabisa, olete ni tuda azingi simbo nyikani mzonga na kupeleza mzee wa vyele kabisa, handsome boy na matunzo msula ya masemena, sura ya swaga, sura ya mapenzi bwana. Wanaopenda nicheke kwa dharau, nimewachekea kidogo hapo. Wale wanasema mimi Dazin nakupenda sana. Mimi nakwambia wewe unaniambia unanipenda, mimi nakupenda sana zaidi ya unavyonipenda, kwa sababu mimi bwana sikupingi wewe shabiki yangu na unisikie sehemu hii. Naomba subscribe, comment na kulike, maana ukilike na kwa vyede na comment na kwa vyede. Mimi ndo mzee wa vyede bwana. Huwezi kusikia vyede sehemu yoyote, na ukisikia uje kaiga huyo. Mimi hapo Dazin ndo mzee wa vyede kabisa, oleta Simba unyikane. Bwana Konde Boy aacha makubwa sana mtaani na kuacha gumzo kubwa. Na pia bwana, usichokijua Konde Boy anadaiwa. Mimi ni umbea tu, mimi si mbea bwana. Nakwambia Konde Boy anadaiwa. Anadaiwa nini Konde Boy? Baada ya Konde Boy kutangaza kwamba ataibatika stika yetu yoyote katika bajaji yake. Ataibandika stika mtu yoyote kwenye bajaji yake, anampa shilingi 500,000. Ataibandika stika ya mtu yoyote katika bajaji yake ya Hamisa Mobetto. Ataibandika stika mtu yoyote kwenye bajaji yake ya Hamisa Mobetto. Narudia, ataibandika stika mtu yoyote kwenye bajaji yake ya Hamisa Mobetto, anampa shilingi 500,000 hapo hapo atapomuona, ikiwa lodi, ikiwa wapi, ikiwa wapi. Hapo acha gumzo, maana watu wengi kudadeki wamesema hii 500,000 sio ndogo, wamebadilika mestika. Oya we, mtaani ukipita Mobeto katapakaa kila pande, kwa sababu Konde Boy amesema anatoa 500,000, usifanye masiara. Watu wanaotaka umtonyo, watu wanataka mpunga. Na pia watu wamesema kabisa, oya Konde Boy, sisi wanao kabisa, wanao konki kabisa, wanao master, sisi tunataka 500,000 tano zako hizo ambazo umeahidi. Mestika kama yote ipo kwenye mabajaji yetu, tunasubiri mitonyo yetu. Kwa hiyo njoo Buguruni, njoo Tandika, njoo Manzese, maanangu wanangu Manzese wametishia, wametisha kabisa. Wameandika stika mabajaji 5 6 ameshaziona mimi. Wanangu wa Magomeni kama wawili nishawaona wanangu wamebandika stika ya mlembo kabisa Mobeto. Sasa wewe Konde Boy ambao umeahidi waandaa kama milioni kadhaa hivi ya kupitia wanao kabisa ambao umeahidi kwamba wakibandika stika ya Mobeto wanapata shilingi 500,000 ya Kitanzania kabisa. 500,000 ambayo wewe umeahidi ambayo haipingi kabisa. Mimi nakuelewa wewe shabiki yangu ambaye unasikia sehemu hii. Na wewe kama bajaji yako mwanangu, bandika stika ya Mobeto. Hiyo 500,000 uhakika unaipata kabisa kwa Konde Boy. Unachotambua kabisa kati ya Konde Boy na Mobeto, Konde Boy bwana ni BFF wa Mobeto na nani Mobeto ni BFF wa Konde Boy. Yaani hawa wanafanya kazi. Usichokitambua kabisa, hawa wanafanya kazi. Lakini licha ya kazi, Harmonize avutiwa na muonekano mzuri kabisa wa Hamisa Mobetto. Yes, nakujuza leo kwamba Harmonize baada ya kuwa mtu na mfanyakazi wake avutiwa na muonekano kabisa wa Hamisa Mobetto. Lakini unatambua kabisa Hamisa Mobetto ni msanii na ni mke wa Diamond Platnumz. Yaani tuseme ni awala wa Diamond Platnumz. Yaani anazungumza Kiswahili fasaha kabisa, maana nikisema mke maana tayari kamuoa, hakumuoa jamani, alizaa naye. Kwa hiyo alikuwa awala wa Diamond Platnumz. Na tukimzungumzia Konde Boy alikuwa kijana wa Diamond Platnumz. Kwa hapa kama maajabu ya paka kumla tembo. Si unajua paka kumla tembo ndio hii hapo, unasikia paka kumla tembo ndio hii. Kwa hapa anaonekana Konde Boy ni kama paka alafu anataka kumla tembo ambaye ni Hamisa Mobetto. Yaani kitu ambacho hakiwezekani, lakini ndio kinatakiwa iwe hivyo sasa. Sijua Konde Boy anailazimisha vipi. Na kuangalia Mobeto bwana ana penzi lake kubwa kabisa, na penzi fulani analisifia yuko shanta shanta le mafuta mengi, penzi ambayo hajakulipata Hamisa Mobetto. Amesema amelipata kwa mchizi bwana. Simtaje jina na ngwani mwake kwenye kapu, ila nakuonesha nikwambie tu umbea ulikopoa sasa hivi kwamba Konde Boy ametangaza kwamba bajaji zote ambazo zitakuwa zina picha ya Mobeto basi siku hiyo hiyo unapata shilingi 500,000 yako. Hivyo afanya gumzo sana huku mtaani, na mtaani mastika ametapakaa, lakini machizi boti wameona sio stika peke yake. Nyuma ya matisheti manga ile meusi kabisa kijanja kabisa wamebandika picha ya Mobeto akiwa kajibinua fulani hivi. Nadhani ukiangalia kwenye picha hapo utaona kwamba washikaji wameamua kubandika mastika ya kutosha kwenye mashati yao, ili Konde Boy hata kwenye gari anamuona Mobeto yupo kwenye t-shirt za wana kabisa. Na yeye Konde Boy bwana amebandika stika kabisa ya Ya Mobeto bwana. Ya amebandika stika ya Mobeto mgongoni mwake na kuashiria kwamba anampenda kweli, na nyuma akaandika BFF wa Konde Boy, BFF, afu kuna picha pale ya Hamisa Mobeto. Yes kabisa. Mimi napenda kwanza kusikia ombea kama huu, maana ombea wewe unaniwasha kabisa na nikuletea wewe msikilizaji wangu hapo unanipenda unanisikiliza. Unasema mimi simwachi Dozen peke yake. Dozen Keef Simba Nyikani, mzee kungana kupeleza, mzee wa biad, mzee wa swaga kabisa. Siwezi kumwacha. Na mimi nasemaje? Mimi siwezi kuacha wewe shabiki yangu kae bila ombea, lazima kuletea ombea mbea mwenzangu. Eti tunasema si ombea. Wewe ni mbea kama mbea mimi tu. Okay. Kwa hiyo msanii ambaye anaitwa Konde Boy, Konde kwenye logo yake kabisa Konde Music, ambaye yupo wasanii tofauti tofauti, kina Ibra, kina nani, kina Kili ambao tayari wengine wamejitoa toa. Yes, Konde Music pale wamejitoa wengi sana. Kwa hiyo yeye ameahidi kitu kama hicho ambacho kwa Watanzania. Okay, tunaomba kaka yetu ambao umechoahidi uwatimizie wajibu wa vijana wetu, maana vijana wana hasira, wameshatumia pesa yao kwa ajili ya kubandika stika ya wametumia pesa zao kwa ajili ya kubandika stika hizo, kwa wanatarajia na wao wapate mafanikio katika hiyo kitu walichokifanya. Kwa hiyo umeahidi pia vijana wamekuonyesha vile uzalendo, pia na wewe unabidi ulichokiahidi ukitimize baba. Okay, ukiangalia mshikaji hapo nyuma ameandika BFF wa Harmonize, ndivyo BFF wa Harmonize pale kwa picha ya Hamisa Mobeto akakajibinua fulani amevaa kivazi cheusi na kitu kizuri sana. Yeye ameonyesha uzalendo kabisa. Na ukiangalia t-shirt hii ambayo amevaa mshikaji kafanana na Konde Boy kabisa, yani kafanana naye Konde Boy kabisa. Na kuna mshikaji naye ana trend sana, amefanana na sura yake na Konde Boy. Ukimwangalia Diamond Platnumz alikuwa naye akiwa hapo ghetto hivi, kama anacheza muziki fulani afu yani kama ana dance fulani hivi, Diamond Platnumz alikuwa naye mshikaji fulani kafanana na Konde Boy, ana mbavu mbavu kidogo kama Konde Boy na ana bodyguard zake, naona ana trend sana mitandaoni huko akiwa ana bodyguard zake kama Harmonize mwenyewe kabisa. Yes kabisa, yeye ana trend hapo, anakuambia anapiga mtonyo mrefu sana kwa sababu ya muonekano kufanana na Konde Boy. Yes. Kwa ukimwangalia hapo kavaa t-shirt ya Hamisa Mobeto na pia kuna picha ya Hamisa Mobeto hapo kwenye shati, afu kaandika BFF wa Konde Boy. Okay. Ni kitu kizuri pia kwa sababu ameonyesha uzalendo pia jamaa na kitano yake, sababu wewe umeahidi bwana, jamaa kaona sio kwenye bajaji tu, hata t-shirt yangu pia na kuandika wewe ambaye Hamisa Mobeto ambaye mpenzi wa Harmonize ambaye mtarajiwa. Oya, mimi sinasema Daza kasema mpenzi wa Harmonize Hamisa Mobeto. No, mimi nimeongea ombea tu hapo. Sijui litatokea nini huko mbele. Okay, Daza King Simba Nyikani msongara wa Puliza, mzee wa Vyede kabisa, mzee Alright. Mimi nasemaje? Mimi nakupenda sana mashabiki yangu bwana, sikiza sehemu hii kwa sababu bila wewe mimi hamna chochote kinachoendelea. Nitasema nitakuwa boya kabisa, nitakuwa sieleweki. Watanzania watasema Daza ni bwana, una shabiki hata mmoja afu unaongea jingoji sana bwana. Basi mimi naomba usubscribe, comment na kulike na channel kupenda kabisa Relax TV, kwa sababu ukilike inakuwa vyede, ukicomment inakuwa vyede, ukifanya chochote hapo kwa channel yangu inakuwa vyede sana. Naomba comment kwa wingi na useme Daza ni mimi comment yangu hayo, tubadilishe nini, tuweke nini, tuweke sawa nini, ili mambo yote yaweze kuwa vyede kabisa. Mimi nakupenda sana washabiki, nasemaje? Siku njema, nakupenda sana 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 zaidi unavyonipenda wewe.